Siku mpya ya mwaka mpya, tarehe ya kwanza kabisa, mwaka ukiwa mchanga. Ee Bwana, kwenye msingi huu shughulika nasi, sema nasi Baba, ukafanye jambo jipya kwetu asubuhi ya leo. Amen. Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa na ujumbe ambao ulikuwa unahusu kufufua ndoto zilizokufa kwenye maombi yetu ya kufunga yaliyoendelea, na sikupewa kibali sana kuisema usiku, na mimi huwa ni mtii. Mungu akiandaa ujumbe anaandaa watu wake wa kusikia.
Amen.
Mimi sina ile ya kwamba rudia kile ulichokirudia, hata kama kingekuwa na uwepo kiasi gani, tunaangalia mwenye kazi anasemaje. Yesu asifiwe. Sasa leo tutarudi tu kwenye kile kiini cha somo ambacho utaandika nasema unahitaji sura na mfano wa Mungu ili uweze kutawala na kutiisha 2026. Tunahitaji sura na mfano wa Mungu ili tuweze kutawala na kutiisha 2026.
Amina.
Sasa tumejifunza mengi sana kuhusu kuinuka kiuchumi, kipawa cha mtu ndicho mtaji wake tuliangalia. Kuna tofauti ya kupokea Roho Mtakatifu na kupokea kipawa, tuliona. Ndoto yako ni kipawa chako, tuliona. Na mambo mengi tulijifunza juu ya imani. Sasa leo tunahitaji sura. Kwa hiyo ibada yetu leo ina kazi tu ya kurudisha sura na mfano wa Mungu ndani yetu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hebu inua mkono wa kuume, sema: E Bwana Yesu, nifungue akili yangu, nielewe haya maandiko, nielewe maneno yako, nielewe sauti yako. Fungua masikio yangu yasikie na macho yangu yatazame, yaone unachotaka nione, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimeona nianze haraka haraka ili tuende vizuri, na sitaki tukae sana hapa kwa sababu najua wengine wameshaandaa nyama, mchele pale, wengine wamemenya ndizi asubuhi asubuhi, wale Wachaga wameandaa. Kwa hiyo upate muda wa kwenda kujiandaa, na wale mnaotaka kwenda matembezi pia, mwaka mpya uanze na sio mbaya. Haleluya!
Amen.
Lakini kikubwa uanze rohoni.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Ukihitaji nasema nimesema unahitaji, hebu rudia tena, unahitaji sura. Sema ninahitaji sura na mfano wa Mungu ili niweze kutawala na kutiisha.
Ninahitaji sura na mfano wa Mungu ili niweze kutawala na kutiisha.
Haleluya!
Amen.
Fungua kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1, Mwanzo ile sura ya kwanza mstari ule wa 26 na 27.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema,
Mungu akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura. Kabla hatuja, ili tupate mtawala, tumfanye mtu, lakini awe kwa sura yetu.
Na mfano wetu. Mtu ambaye tunataka atawale 2026, mtu ambaye tunataka kummilikisha 2026, tumfanye awe kwa sura na mfano wetu. Huyo ndio atakaenda kutiisha. Maanake kama hana sura na mfano wetu hawezi kutiisha. Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Na mstari wa 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu ameanza kwa kuumba mtu kwa sura na mfano. Ngoja nirudie, labda utaelewa. Naomba twende taratibu, waandishi mtaelewa kitu hapo. Kila alichokiumba Mungu ili kishirikiane na mwenzake, alivipa sura ya mfanano. Okay. Kila alichokiumba Mungu ili vishirikiane, alivipa sura ya mfanano. Sasa tuje kidogo, maana leo naongea habari ya mtu. Tuanze moja. Mungu alipotaka wa kumsaidia au wa kumtawalia au wa kufanya kwa niaba yake. Mungu andika, Mungu alipotaka wa kufanya kwa niaba yake alimtengenezea sura na mfano wake ili aweze kufanya kama yeye ambavyo angefanya. Alimtengenezea sura na mfano wake ili aweze kufanya kama ambavyo yeye angefanya. Okay. Kwa hiyo kama asingeweka sura na mfano, kuna namna wangetofautiana. Haleluya.
Amina.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu kabla sienda kwenye pati ya pili. Mtu aliyeumbwa, maandiko yanasema alifinyangwa kwa mavumbi.
Amina.
Alafu ndipo akatiwa pumzi ndani yake akawa nafsi hai. Sio kwamba Mungu alishindwa kukufinyanga na kukuacha hivyo hivyo. Maana hata robot linatengenezwa, linatembea, linaongea na linafanya kazi. Ila mimi na wewe ni tofauti na robot kwa sababu kuongea kwetu, kuishi kwetu, kupumua kwetu, Mungu ameachilia mfano na sura yake ndani yetu. Ndio maana akatupulizia pumzi puani. Hujanielewa bado? Mungu aliachilia roho ya kwake kwa watu ambao alitaka wafanye kama ambavyo yeye angefanya. Akaona ameumba ulimwengu Na ulimwengu huu unahitaji Mungu atawale. Sasa hata tawala mbinguni na duniani, lazima aweke wa kutawala kwa niaba yake ili atembee ampe maelekezo. Huyu wa kutawala kwa niaba yake ili watawale pamoja, akaamua kumpa sura na mfano wake. Mngenielewa mngesema amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Utaelewa tu tunapoendelea. Nisikia? Nimejaribu kufuatilia. Unaona, mimi hapa ni mtumishi na Mungu amenipa huduma hii na ameifanya huduma hii sio ya hapa tu. Sasa amenipa kitaifa. Maana yake sio mchungaji wa mahali pamoja, ni mchungaji wa taifa na ulimwengu.
Amina.
Na namshukuru Mungu tumesajili kanisa letu kimataifa. Unajua kuna kanisa unasikia la Pentecost ya Arusha, kuna kanisa linaishia tu Dar, kuna kanisa linaishia mahali fulani kikanda. La kwetu ni kimataifa kwa sababu katiba yetu inaturuhusu kufungua kanisa Zambia, Msumbiji, hata Marekani. Kwa tafsiri hii, wigo wangu upo mpaka nchi nzima au ulimwengu mzima.
Amina.
Sasa tuangalie, ninapohitaji watu wa kunisaidia au ninapohitaji wachungaji kwa ajili ya kufanya nao kazi, maana sitaenda kila mahali. Sitaongoza kanisa Dar es Salaam, Arusha na Dar es Salaam kwa wakati mmoja. Sitaongoza kanisa Arusha na Songea kwa wakati mmoja au kwingine, ili niweke watu wanaoweza kwenda kuwatembelea, wao wasimamie, mimi niwatembelee, nijue kile wanachotaka, ushauri wale watu. Haleluya.
Amen.
Wanahitaji, hawa watumishi wanahitaji kupokea sehemu ya roho yangu ili tusitofautiane. Aha. Nimekuambia Mungu aliumba kwa mfanano. Musa akaambiwa teua kati ya wale, hii kazi, anaambiwa hii kazi ni ngumu kwako, na ukienda mwenyewe itakuchosha, utakufa mapema. Hebu nenda kateue wazee, na wale wazee utakaowateua waombee sehemu ya roho yako. Unanisikia anachosema?
Amen.
Ili watawale, sitofautiane. Aha. Ngoja nirudie. Mwenye roho ya kinabii akija akakaa na mchungaji watatofautiana. Mwenye roho ya kitume akaja kwa mfano akakaa na mwalimu watatofautiana. Mwenye roho ya kiuinjilisti. Kwa nini kuna namna wanatofautiana? Kwa sababu sio kwamba ni roho za shetani. Ukiwa chini yangu au ni kiongozi chini yangu, lazima upokee sehemu ya roho yangu ili tuende pamoja.
Amen. Amen.
Hello.
Amen.
Kwa hiyo Musa akaambiwa sehemu ya roho hii. Okay, ngoja nitoe mifano, sio mibaya hii. Kuna waasisi wa imani yetu. Kuna Moses Kolola aliyekuwa na Emmanuel Lazaro, na hawa walipoanza wakaachana, kila mtu akafanya sehemu yake. Sehemu alipo Emmanuel Lazaro, ualimu, unabii, ni mtu wa kufundisha kwa kweli.
Kwa hiyo wote walio kwa Emmanuel Lazaro ni walimu. Waliozaliwa na Emmanuel Lazaro wana roho ya unabii pia. Okay, ngoja niseme. Mnasikia kuna EAGT na kuna TAG. Ukitafuta wainjilisti wa kutosha, muasisi wao ni mwinjilisti, ni Moses Kolola, utawakuta EAGT. EAGT nenda, hata mchungaji anayechunga kanisa ni mwinjilisti. Wangapi wametafiti hilo? Haleluya.
Amina.
Ukienda kwa TAG walimu utawakuta, manabii utawakuta. Kwa nini? Kwa sababu chimbuko lao, maana yake yule muasisi wao kuna roho ameachilia kwa wanaoambatana naye. Kwa msingi wa ile huduma unatembea sawasawa na muasisi, ameachilia roho, na ndio maana wanaelewana. Sasa nikwambie, akitoka EAGT, ninaongea kwa nia njema nikuonyeshe kitu.
Amina.
Akienda kwa TAG anaweza asimuelewe, alafu akitoka TAG akaenda kwa EAGT, hawana ugomvi, ni namna ya roho alionayo. Wewe nikwambie, hapa kanisani anaweza akaja mtu sema ile mchungaji amepoa. Maana tangu nimesimama hapa tayari majasho yangeshatoka, nimeshafuta majasho. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hataelewa. Lakini akija mtu mwenye roho hii, mwenye msingi huu, hana shida, atasema hapa nimepata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama nitahitaji mchungaji, aidha aje mchungaji mwenye roho kama ya kwangu, tutafanya naye kazi, au ni wazae wachungaji ambao wana roho kama ya kwangu.
Amen.
Otherwise, kama sivyo, basi niwavuvie hiyo roho. Musa akaambiwa uwaachilie, uwateue hao, uwape sehemu ya roho yako wakakusaidia kazi hii. Kwa nini anasema sehemu ya roho yako? Kuwe na mfanano. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Okay, njoo kwenye ndoa, njoo kwenye ndoa. Anasema Mungu akasema akampa Adam Eva wa
Kufanana naye.
kufanana Maana yake ili muende sawa lazima mfanane.
Amina.
Amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi kwanza wamenielewa mpaka hapa?
Amina.
Sura na mfano. Sura na mfano. Unasimama hapa, unafanya huduma hapa, huwezi kuja. Mimi nimekuja nikasema tuingie kanisani, sisi hatutumii mafuta, sisi hatutumii chumvi. Okay, na Mungu anatenda makuu.
Amina.
Akija mtu ambaye amelelewa kwenye kunywa maji yale sio ya upako, keki za upako, hapa hakai. Hebu mgeukie jirani yako muulize, hapa panakufaa? Haleluya. Unajua maana yake hiyo roho haipo, na hata ukileta haya mafuta hapa hakuna anayekuelewa. Okay, tuache wanaotumia, lakini kwa misingi yetu, kwa roho iliyo mahali hapa, sisi ni kwa jina la Yesu pokea uzima, unaenda kupokea.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hatuna cha zaidi. Amen.
Amen.
Na mtu mwingine anayefanya inategemea ni roho ipi alivuviwa, alikutana na nani, Musa wake ni yupi. Kama Musa wake anatumia mafuta, hata kwenye gari yake, kwenye mapochi yake, atakuwa na vile kulingana na roho aliyovuviwa. Haya, unakuja hapa unasema lazima tutumie mafuta bwana, au unaenda mahali unasema tutavaa kanzu kanisa zima. Kwa hiyo unaona kuja hapa unasema tuvae kanzu, afu tukifika pale tuvue viatu, tutatofautiana. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Unakuja na utaratibu wa kanisa fulani, alafu mtu anasema kule kwenye kanisa lile walikuwaga wanafanya hivi. Nakumbuka mtu mmoja anasema kule kwa mtume ilikuwaga hivi. Nikamwambia pale ni kwa mtume na hapa ni kwa mchungaji.
Amen.
Unanielewa ninachosema?
Amen.
Watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Walionielewa sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwa namna ambayo Mungu amekusudia, sasa turudi hapa, kwa namna ambavyo Mungu ametukusudia kumiliki na kutawala, hatuwezi kumiliki na kutawala bila kuwa na sura na mfano wa Mungu ndani yetu. Okay. Kuokoka ni jambo lingine na sura na mfano wa Mungu. Hivi unajua, sikia, unajua maana ya kuokoka? Na mtu anajua akiokoka amemaliza. Neno kuokoka ni kunusurika, ni kunusuriwa. Mtu anasema wakati gari linapata ajali, Mungu ameniokoa na ile ajali. Watu walikufa ila mimi nimetoka mzima. Wakati nyumba inaungua, Mungu ameniokoa na ile ajali ya nyumba. Kuna watu wameungulia mle ndani ila mimi nimetoka salama. Hiyo ndio kuokoka. Kwa hiyo umenusuriwa kwenye hatari, umenusurika kwenye hatari, ndio wokovu. Lakini la pili, namna ya Mungu kukaa, namna ya sura na mfano wa Mungu kuishi ndani yako, hilo ni jambo la pili. Ndio maana sio kila aliyeokoka anamiliki na kutawala. Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, naomba tuulizane, sura na mfano wa Mungu ni nini? Hebu mgeukie jirani yako, muulize, hivi sura na mfano wa Mungu ni nini? Anzia hapa. Anasemaje? Sura na mfano wa Mungu ndani yako ni nini? Tumpe mtu maiki ajibu. Unainua mkono tujue una ufahamu gani kuhusu sura na mfano wa Mungu ulio ndani yetu. Yupo wa kujaribu sura na mfano wa Mungu? Pelekea James, naona kama au unajikuna. Pelekea maiki. Sura na mfano wa Mungu ni nini?
Sura na mfano wa Mungu ni zile tabia zinazo Mungu alizoko nazo, unazichukua halafu unatembea naye, unafanya yale ambayo Mungu yanampendeza ili aweze kukuoneka, uweze kufanya yale ambayo Mungu yanampendeza. Ile tabia inakaa ndani yako. Kama ulikuwa ni roho ya maombi, inadumu ndani yako. Kama ni roho ya kweli inakaa ndani yako. Kwa maana Yesu Mungu ni kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ile tabia inadumu ndani yako siku zote za maisha yako. Kila siku utakuwa unahitaji kubadilika. Hautakuwa unahitaji kukaa hivi, utakuwa unasimama pale Mungu anapotaka. Amen.
Amen. Pigia makofi pia kwa kujaribu. Mwingine, inua tu mkono. Tuko darasani. Leo tunajifunza ili utawale lazima uwe na sura na mfano wa Mungu. Au mnanipa mji nijibu? Chazi. Okay, sawa.
Sura na mfano wa Mungu ni kuishi yale maisha ambayo yanayompendeza Mungu. Mfano, kabla sijaokoka kuna tabia ambazo nilikuwa nazo za asili. Kuna vitu ambavyo nilivyokuwa navifanya, Lakini ninapookoka nabadilishwa kuwa kiumbe kipya. Na ninapobadilishwa kuwa kiumbe kipya nakuwa na ile sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo nikiwa na ile sura na mfano wa Mungu, nilipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, zile tabia ambazo nilikuwa nazo zamani inabidi niziache ili niweze kufanana na ile sura na mfano wa Mungu. Siwezi kusema kwamba mimi nimeokoka kwa sura na mfano wa Mungu wakati kuna zile tabia za asili, labda nilikuwa ni mlevi, labda ni mzinzi, labda ni msengenyaji, yale mambo yote ambayo yalikuwa hayafai, alafu nikasema kwamba na sura na mfano wa Mungu. Hiyo sio sura na mfano wa Mungu, ni kuacha zile tabia ambazo ulikuwa nazo na kuvaa sura na mfano wa Mungu kwa upya.
Aha, pigieni makofi pia. Nataka mpaka nipate hiyo sura na mfano wa Mungu ndani yetu ni ipi? Aha. Kuna mwingine pale? Hamna mwingine hata ameinua mkono. Christina naona kama nataka. Okay. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Unajua kuna ukiona hivyo unajua hata darasani kuna watu walikuwa wanaogopa kujibu maswali. Haya, karibu mwingine. Jibu kwa kifupi kifupi, maana hiki ndio kiini cha somo letu. Tumalize tuende kwenye ushirika huu.
Haleluya. Kwanza kabisa naungana na wale waliotangulia. Naungana nao, wako sahihi kwa kile walichokisema. Cha kuongezea hapo na mimi kwamba ili tufanane tuwe na mfano wa Mungu, kwanza ni lazima tuachane na yale makando kando kama mtumishi wa Mungu Hepi alivyosema. Tukishaachana na yale makando kando ambayo tulikuwa tukiyafanya nyuma, ili tutembee katika njia zimpasavyo Bwana, ndipo tutakapoonekana katika mfano na sura ya Mungu na kulitendea kazi lile neno la Mungu au maagizo ya Mungu.
Aha. Mimi unajua mnanipa matawi, hamnipi shina lenyewe. Ndiyo, tunajua mwenye sura ya Mungu ana tabia za nini, lakini hiyo sura yenyewe ni nini?
Ninajaribu ni kumiliki na kutawala.
Hiyo sura ya Mungu. Yaani ninaposema leo ninakuombea upate sura ya Mungu, nakuombea nini? Pigieni makofi pia wanafunzi wanaojaribu wazuri. Hapo ile aliyenyamaza kumbe ndio mwenye jibu. Hebu tuende kwa mwingine kule. Hiyo sura ndani yetu ni ipi? Sura ya Mungu ndani yetu. Nafikiri mwenyekiti wa vijana atakuwa na jibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sura na mfano wa Mungu ulioko ndani yetu ni ule wokovu na matendo ya Bwana yaliyoko ndani yetu.
Amen. Pigie pia makofi. Aha. Aha. Sura na mfano wa Mungu ni nini ndani yetu?
Haleluya. Biblia inasema kwamba waongozwao na Roho hawa ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo sura na mfano wa Mungu ni Roho wa Mungu ndani ya mtu. Roho wa Mungu akiwa ndani ya mtu, kutenda dhambi ni vigumu. Mtu akiwa mwenyewe, kutenda dhambi ni rahisi. Amen.
Haya, pigieni pia makofi. Mwingine? Haya, mnaniruhusu tuendelee au katibu yuko pale. Mpe katibu pale. Yaani uliona miwani ukajua katibu ndo Esther na Esther ndo katibu. Angalia vizuri. Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama askofu alivyosema, ninataka labda niongeze, huenda pengine tukapata darasa zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sura na mfano wa Mungu ni uumbaji ambao Mungu alituumba tufanane naye. Na kama Mungu anasema alituumba tukafanana naye, maanake tunafanana katika roho, katika Utatu Mtakatifu.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alivyotuumba, alituumba katika maeneo matatu. Tuna mwili, tuna roho na pia tuna Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaposema katika utatu, maana yake huu ni mwili tumeuvaa, lakini kuna Roho wa Mungu ndani yetu ambaye ni Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, ambaye ni Mungu anakaa ndani yetu. Lakini pia tuna nafsi ambaye Mungu pia ametuumba. Lakini ndio maana Mungu anasema mtakuwa utu wa kale utapita, mtakuwa mtapokea mwili, yani mtakuwa watu wapya. Kwa maana yake mtu akiokoka anapata ule utu upya. Kwa maana yake ametoka katika dhambi, ameingia katika utu upya ili Mungu atembee pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule utu wa Mungu alituumba kwa mfano wake, lakini kama tukiishi katika roho na kweli, maana yake tutamwabudu Mungu katika roho na kweli, maana yake tutakuwa katika uhalisia wa Mungu katika utatu mtakatifu. Lakini kama utakuwa umeachana na Mungu, maana yake utakuwa una nafsi, una maeneo mawili ambayo yamebaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyongeza ni kwamba sura ya Mungu ni uwepo wa Mungu ndani yetu katika maisha tulio nayo, ambao tukihuishwa tunaenda kufanana naye huko mbinguni. Mungu awabariki.
Pigie makofi pia. Sura na mfano wa Mungu. Kuna mwingine haleluya. Kama ni kijana atapatia, atakuwa harusi yake ndio ya kwanza mwaka huu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi nitajaribu kidogo. Sura na mfano wa Mungu ni pumzi, ule pumzi aliopulizia siku alimuumba ndio sura, yani mtu wa ndani au utu wa ndani ndio sura na mfano wa Mungu. Huu wa nje ni kava tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Haya, mpigieni pia makofi. Nilikuwa natafuta kijana wa kufungia ndoa kabla ya mwezi wa 4 hapa, bado sijapata. Au ni chale? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haya, na nafikiri sasa tuende kwa ajili ya muda.
Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Mstari wa 3. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake.
Hebu nirudie, mng'ao.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake,
Chapa ya nafsi yake.
Akivichukua vyote.
Okay, ngoja nije hivi. Neno chapa unalijua vizuri. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sura na mfano wa Mungu ambayo inakuwa ndani yetu ni Kristo Yesu. Amen.
Amina.
Yeye ndiye sura ya Mungu iliyoletwa kwetu. Okay, sikia. Mungu yuko mbinguni. Okay. Angalia kitabu cha Yohana 1. Yohana 1. Naye Mungu akakaa kwetu. Kwa mujibu wa Waebrania, sura yake mwenye chapa na sura yake na mng'ao wa utukufu wake Kristo Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana mtu anaweza akaokoka akabadilika kabisa. Tunasema ukimpata Yesu atabadilisha tabia yako.
Amen.
Ukimpata Yesu, okay, aliye naye Kristo anao nini?
Sura na mfano.
Na ushuhuda. Twende kidogo hapo. Yohana 1.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwa neno, Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Nenda mstari wa 14.
Mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Asante. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo hiyo nimekujazia tu, lakini kwa mujibu wa Waebrania, naomba nirudie hapo ili niende kwenye hitimisho langu hapa. Sura na mfano wa Mungu, andika, andika, ni Kristo tuliyepewa ndani yetu. Huwezi kuwa na sura na mfano wa Mungu kama huna Yesu. Tuache ule uumbaji, sura na mng'ao wa Yesu. Anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika, na kati ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kama tunaona akisema neno alikuwa Mungu, neno alikuwa Mungu, neno ni Mungu, neno akaja akakaa kwetu. Maana yake neno alipokuja kwetu nasi tukauona utukufu. Neno ni nani? Ni Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa si kila mtu aliyeokoka ana Yesu. Leo nakula vigumu vigumu kidogo.
Amina.
Si kila mtu aliye hapa kanisani ana Yesu. Kuwa na Yesu ni kitu kingine kabisa. Wala sio kajihesabu nikiwa Yerusalemu nina Yesu. Okay. Ukiangalia kitabu kile cha Ufunuo, hili ni kanisa, Ufunuo 3. Hili ni kanisa la Yesu, lakini halina Yesu ndani. Hali ya kumiliki kwao na kutawala hakupo. Sura na mfano wameupoteza. Ukitenda dhambi unampoteza Yesu. Yeye atendaye haki ni wa Yesu. Mtu aliye na Yesu, kila roho ikirio kwamba Yesu ni Bwana hatende dhambi.
Amina.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Na akasema kila akirie, yani roho ya mpinga Kristo haimkiri Yesu, haimwabudu Yesu. Okay. Ufunuo wa Yohana 3. Na kwa malaika, mstari wa 14. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa kuwa una uvuguvugu, wala hu baridi au wala moto, nitakutapika utoke kwangu. Sasa angalia 17. Kwa kuwa umesema mimi ni tajiri, nimejitajirisha na sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe hu mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Sasa angalia, na kushauri ununue kwangu. Sasa angalia mstari wa 20, naomba tusome wote. Tazama
Nasi
nasimama mlangoni. Sema tazama simama mlangoni.
Tazama nasimama mlangoni nabisha.
Nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula na yeye pamoja nami.
Unaona neno? Haleluya.
Amen.
Yeye anasema mtu akifungua, hili ni kanisa, lakini Yesu hayupo. Muulize mwenzako, hivi wewe Yesu yupo? Muulize, una Yesu? Na ziko kanuni za kumfanya Yesu akae. Haleluya, haleluya.
Hili kanisa anasema tazama nasimama nabisha, mtu akisikia sauti akifungua nitaingia. Maana yake wanajiona wapo, lakini kweli hawana Yesu. Sura na mfano wa Mungu haupo kwao, ule mng'ao wa utukufu haupo kwao. Mwana aliyetumwa, mwana aliyeletwa katika mwili aje ndani yao hayupo, wamempoteza. Okay, ngoja turudi kidogo, labda utajipima kwenye hili, tujipime kwenye hili. Yohana 3:23, Yohana 14:23 inasemaje? Alafu ujipime kama wewe unafanya hicho kitu, ili tujue Yesu yuko ndani yako au hayupo. Yohana 14:23 inasema.
Yohana 14:23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Kwa hiyo sura na mfano wa Mungu unakaa kwa yule aliyelishika neno, si ndio? Anayelipenda neno, si ndio?
Amen.
Au ni kwa mpenda Facebook?
Hapana.
Au ni kwa mpenda TikTok?
Hapana.
Au ni kwa kukesha kwenye TikTok?
Hapana.
Hebu mgeukie jirani yako mwambie tumeshikwa pabaya. Ni kipi kimejaa ndani yako? Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja anasema, yani natuliza mawazo, ninalala nikipata angalau kuingia ingia mtandaoni ndio napata usingizi. Kwa tulizo la moyo wake. Wanachama wa TikTok, haleluya. Amsemi amen, lakini hata saa hii umewasha wifi ya kanisa hapa. Ungeangalia hata neno la Bwana. Yaani mmeniangalia vibaya. Huu ni mwaka mpya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 9 inasemaje? Kukaa katika pendo ni kufanyaje? Maana tumeipoteza sura hii. Maana kama neno alifanyika mwili akakaa kwetu, kwa nini na sisi hili neno tusiliheshimu tukaliweka ndani ili sura na mfano wa Mungu hudumu ndani yetu? Ndio maana hatusikii sauti ya Mungu, maana hayupo. Aliwaambia, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti akifungua mlango nitaingia humo, alafu nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Amina.
Huyo aliyeruhusu. Ulize mwenzako, mara ya mwisho kusoma neno ni lini? Nani akiamka asubuhi, uwe mkweli, maana leo tunaanza mwaka. Akiamka asubuhi, cha kwanza anatafuta hata sura moja ya Biblia anaisoma. 1, 2, 3. Nimeona na mtoto pale amenyoosha, inawezekana kiroho anasoma. Haya, shusha mkono. Nani akiamka asubuhi asipokuwa na kabando kwenye simu, kwa kweli siku yake haimwendei vizuri? Si wa kweli? Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, unatafakari nini? Ulalapo unatafakari nini? Utembeapo unatafakari nini? Wale wanaoishi na sura na mfano wa Mungu, mojawapo wamehifadhi neno ndani yao.
Amina.
Neno la Kristo likae kwa wingi, mkifundishana, mkionyana kwa zaburi na tenzi za Roho. Wangapi wanataka watembee na sura na mfano wa Mungu kuanzia leo?
Amen.
Tarehe 1.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Kwa hiyo anasema tazama nasimama. Hata leo kuna watu wamekaa hapa, anasema tazama nasimama mlangoni nabisha, Mtu akisikia sauti na kufungua mlango, nitaingia kwake. Sio wale ambao hawajaokoka, ila ni wale ambao wameondoka pendoni, wameanguka kutoka kwenye pendo, hawalipendi tena neno, hawapendi tena Biblia. Okay, inua Biblia yako juu. Inua Biblia yako juu. Rudia Biblia. Hebu simameni wenye Biblia. Simama na Biblia. Walokole wa zamani na wa sasa ni tofauti. Naomba uketi. Tena kuna mwingine alipokuwa anakuja na Biblia hakuishika, ameificha. Alafu tunadanganyana eti tuna Biblia kwenye simu. Nisikie, nisikilize. Usinidanganye. Yawezekana hiyo simu unaitumia kwa kigezo, kumbe una chati ibadani. Nunua Biblia hii. Na nimetafiti Biblia ya kwenye simu imepunguzwa maneno. Hello? Najua ningesema ubarikiwe mjini ungesema amen, nimegundua. Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wana Biblia nyumbani kwao? Una Biblia? Wangapi hawana kabisa? Haya. Kisha mkono, sie nikampointi mtu hapa. Niseme na kanisa.
Amina.
Ninasema na kanisa.
Amen.
Unaenda kusuka nywele ya 50,000, Biblia ya 30,000 huna. Kama sio matendo ya mwili hayo ni nini? Umeenda kununua gauni la Krismasi 90,000 mpaka laki na kuendelea, Biblia huna. Na kuonya leo tarehe 1 kila mtu awe na Biblia.
Amen.
Kama utahama kanisa, kwa sababu nimekuambia hivyo, hama kabisa. Hello?
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Walionielewa hallelujah.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tembea na Biblia.
Amina.
Soma Biblia.
Amen.
Hello.
Amen.
Kuanzia sasa nitakuwa napitia watu. Tuulize kina nani wana Yesu. Kwa sababu kile okay, unajua kwa nini simu huwezi sahau? Nani amesahau simu nyumbani?
Hakuna.
Ni mwenyekiti wa vijana. Wewe tu. Na wewe umesahau. Mbili. Wangapi wamekumbuka simu? Inua tu mkono. Ila Biblia
wamesahau.
Mwambie mwenzako hii ni sindano ya kuponya hii. Tunatembeaje na sura na mfano wa Mungu ndani yetu? Kama kanuni ni anaka, yeye ni sura, ni mng'ao wa utukufu. Akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu. Ukisoma hiyo 14 Yohana 7:21 anasema mtu akilishika neno, yeye na Baba watajidhihirisha.
Amen.
Tutaziona nguvu zake. Kuna namna utafika mahali watu wanaona.
Amina.
Sikiliza Bwana, wale wanafunzi walipoenda Antiokia hawakusema sisi ni Wakristo, kwa kuwa walikuwa na neno, walikuwa wamebeba uwepo, walikuwa na ubiri, neno limejaa ndani yao. Matendo ya Yesu yalifanyika na wale watu wa Antiokia wasema hakika hawa ni Wakristo. Lazima ufike mahali, sio unashangaa umeingia kwenye gari na wewe wanakuhubiria habari njema, unaanza kuambia mimi nimeokoka na sali kwa Askofu Shirima. Hawajaona sura ya utukufu. Hello?
Amen.
Kila mtu Jumapili au kwenye ibada beba Biblia yako.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Usitembee kama madada poa.
Kionekana hiki ni kibali ambacho hata mtu akikuangalia uchokozi chokozi, si mpendwa. Sasa umeficha huko, unaanza kusikia na unageuka, wewe ni mbwa wewe bwana. Hii ni namna ya kuita mbwa. We nani? Nikome. Kama unanipenda sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niende kidogo hapa, sina muda mwingi kama nilivyosema. Tunahitaji Kristo aumbike ndani yetu ili utendaji wa Mungu urejee kwetu. Andika. Tunahitaji Kristo aumbike ndani yetu ili utendaji wa Mungu urejee. Ndio ule kutawala na kutiisha ni aina ya utendaji wa Mungu.
Amina.
Mungu kuwa pamoja nasi. Tunahitaji Kristo aumbike ndani yetu ili utendaji wa Mungu urejee ndani yetu.
Amen.
Kama Kristo hayupo leo, mruhusu tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu kile cha Wagalatia 3. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele yenu ya macho yenu, ya kwamba amesulubiwa? Akaendelea kuongea, je, mlipokea roho ya utumwa au roho ya kufanywa wana? Alafu tuje kwenye sura ya 4 mstari wa 19. Mstari wa 19, 4:19 anasema, vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Haleluya.
Amen.
Na waonea utungu kwamba Kristo aumbike. Na mimi leo tarehe 1 na waonea utungu kwamba Kristo aumbike tena ndani.
Amina.
Uwe kiumbe kipya.
Amen.
Utukufu wa Mungu uonekane.
Amen.
Okay, ngoja. Tunapokemea pepo tutakemea kwa jina la nani?
La Yesu.
Hiyo Yesu ukiwa hauko naye unamtumia?
Huwezi kumtumia.
Siwezi kumtumia. Mruhusu Kristo akae ndani yako kwa imani. Tunamrudisha kwa imani.
Amen.
Narudisha sura na mfano wa Mungu kwa imani.
Amen.
Naye akakaa ndani yetu, akakaa kati yetu, nasi tukauona utukufu. Tukauone utukufu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kitabu kile cha Efeso 3:17 hadi 19. Tutashiriki meza ya Bwana ya namna fulani, lakini hebu tumrudishe Yesu kwa imani ndani yake.
Amina.
Tarehe 1 tuanze na Yesu.
Amen. Waefeso sura ya 3 mstari wa 17 Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina.
hadi 19.
Mstari wa 19. Na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Asante. Namba 3. Sijajua ni wewe umeandika namba ngapi, wewe utajua, lakini ngoja niende hivyo. Ukilipa neno nafasi ndani yako, Yesu atafanya makao ndani yako. Ukilipa neno nafasi. Kuna watu wengine tunahitaji, unajua kuwa mwalimu ni kazi, kwa sababu mwalimu kazi yake ni kuondoa ujinga ndani ya mtu na kuweka ufahamu. Sasa sikia, ingekuwa mwinjilisti unapita tu, mwalimu yeye ndio atakuja kutengeneza watu. Sasa nataka niseme kama mwalimu, neno linakaaje ndani? Angalia Ni nani unayemtafakari usiku na mchana? Ukilala usiku unamuota nani? Aidha ni kazi au ni yule. Kuna watu ukitaka kujua wako na nani wanaishije, wasikilizie wanavyolala. Yamtokayo ndio yamjazayo. Ndoto huja kwa shughuli nyingi za mchana kutwa. Amelala, unasikia amina, yuko usingizini, amelala. Oh, Joni, unajua yaliyomjia moyoni. Lakini yule aliyelipa neno nafasi, msikie usiku, oh, Yesu anaokoa, anahubiri kwenye ndoto. Haleluya, haleluya. Yesu angalia, afu anasema nimeamka, nilikuwa nahubiri mahali fulani. Kama ni kuimba, kuna namna fulani utashia, alikuwa naimba, niliona leo naimba. Muulize mwenzako, wewe umeota nini? Ndio yaliyojaza moyo wako. Muulize, au uliniota mimi? Haleluya.
Amen.
Ukilipa neno, ni Yohana 14:23 tumeshaisoma kwamba ukilipa neno Yesu anakaa ndani. Lifanye neno ulimjaze moyoni kama unavyoweza kumweka mchumba wako. Kama kuna kitu cha kupenda duniani sio wanadamu, mpende Yesu.
Amen.
Awe namba moja, pende kwa moyo wako wote.
Amina. Amen.
Penda neno lake kwa moyo wako wote.
Amen.
Mkinipenda mtalishika neno langu, Yesu anasema. Ishara ya kwamba unapenda sura na mfano wa Mungu ndani yako ni namna unavyotembea na neno, ni namna unavyolisoma neno, ni namna unavyolipa nafasi.
Amen.
Kuna wakati mwingine Mungu ameruhusu hata simu ipotee, hata ipate shoti ya umeme, kwa sababu upendo wako umehamia kwenye simu. Mtu mmoja alikuwa anaangalia movie, anaweka kwa simu mpaka macho yanakuwa mekundu kama vile vibibi vichawi vya kule kanda fulani. Sasa anaenda kwenye gari, hajui ilichomokaje ikapotea. Nikamwambia, akasema jamani, simu yangu nilinunua 200,000 sio na ngapi, simu yangu jamani. Nikamwambia sikia, uliipa nafasi sana. Akasema ni kweli, mimi naangaliaga movie sana. Akarudi, nikamwambia kama unataka usipoteze tena, rudi kwenye neno, lipende neno, uwe na muda wa kusoma neno, acha kufuatilia mambo ya mtandao. Hivi kuna watu wamenielewa?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Neno likikaa ndani, Mungu anaongea. Angalia, angalia, kasome muda wako. Yeremia 23:18. Ni nani aliyepanda barazani pangu akalifahamu neno na kulisikia? Maanake neno linaongea ndani yako.
Amina.
Unapokuwa na neno ndani, kama usikii sauti ya Mungu, umepoteza sura na mng'ao wa utukufu wa Bwana, umepoteza sura na mfano wa Mungu. Kwa nini? Umempoteza Yesu. Tazama, anabisha leo tarehe 1, anataka aingie kwako, ale pamoja na wewe, atembee pamoja na wewe, akushauri.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, andika. Yesu ni chakula cha uzima kwetu. Yeyote aliye na Yesu ndani yake kupitia neno anakuwa na hicho chakula na huo uzima.
Amen.
Narudia tena. Yesu ni chakula cha uzima kwetu. Na ndio maana leo tutaposhiriki mwili na damu, hebu shiriki kwa imani, tutakiri na tutakula.
Amen.
Tukishiriki tuule mwili na damu, tule chakula cha uzima.
Amina.
Na tunakubaliana kuanzia tarehe 1 mpaka tutapofika tarehe 31 hakuna mtu ataugua.
Amen.
Yohana 6:48.
Hadi 58.
Yohana 6:48 hadi 58.
Ila anaweza kaishia mahali.
Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni.
Yaani huyu Yesu ndio chakula kilichoshuka kutoka wapi?
Mbinguni. Kwamba mtu akile wala asife.
Akikila hiki asife. Kumbe usipokuwa na Yesu utakufa. Hello?
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hebu kiu yako iwe ni Yesu.
Amen.
Na kitadhihirisha nini? Namna unavyolipenda neno.
Amen.
Nakwambia kuna uponyaji huko unapolipenda neno, maana umeokoka. Yesu yuko ndani, anakaa kwenye neno, magonjwa yataondoka, vifungo vitaondoka, kuonewa kutaondoka, Utapata maelekezo sahihi Yesu akiwa ndani.
Amen. Amen.
Tunaanza naye 2026, sema amen.
Amen. Mimi ndimi chakula chenye uzima.
Mimi ndimi chakula chenye uzima
kilichoshuka kutoka mbinguni.
Kilichoshuka kutoka mbinguni.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Wanaotaka kuishi milele, haleluya.
Amen.
Wanaotaka kuishi milele, haleluya.
Amen.
Unajua maana yake nini? Utaishi miaka yako ya kutosha hapa ulioandaliwa.
Amen.
Na baadaye utaendelea kuishi.
Amen.
Kuna watu wamelazimishwa kufa. Miaka 50 unaenda wapi? Miaka 40 unaenda wapi? Na mimi nimezuia na mbingu zinasikia, mimi ni mtumishi wa Mungu. Elia alisema nazuia mvua haitanyesha. Miaka 3 na isinyeshe. Na mimi nimezuia kufa na umri mchache.
Amen.
Kama umepoteza neno, Bwana akuchape urudi kwenye neno lake, lakini hutakufa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu kufa mtoto hapa.
Amen.
Na mikono yako haitazika watoto hapa.
Amen.
Hello?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Labda wakati huo utakuwa umeshakimbia, maana hapa hakuna agano la kufa.
Amina.
Na tutakaposhiriki meza ya Bwana leo, tunashiriki uzima wa milele.
Amen.
Mauti haimtawali yule mwenye Kristo ndani yake.
Amina.
Alaye chakula hiki hataona mauti kabisa. Na iwe mauti ya kiroho haipo, ya kimwili haipo.
Amen.
Endelea.
Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa milele
wa ulimwengu.
Wa nini?
Wa ulimwengu.
Wa ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Nataka leo tuna ushirika hapa.
Amina.
Hii imesafiri. Haleluya.
Amen.
Imetoka nje ya nchi, nimeiagiza special. Haleluya.
Amen.
Nafikiri hujawahi kuiona. Hii ni damu na mkate.
Amen.
Special.
Amina.
Waliowahi kuiona sema amen. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Nitakapoomba kwa ajili ya mwili, uondoe magonjwa ndani yako.
Amina.
Uondoe vifungo ndani yako.
Amen.
Uondoe roho ya kukataliwa ndani yako.
Amen.
Anayeula mwili huu hatalazimishwa kufa.
Amen.
Kama kuna vifungo vimekufunga usiolewe, 2026 umefunguliwa.
Amen.
Tarehe 1, unajua kuna watu wanalisha watu vyakula alafu anakufunga na chakula. Anakulisha nyama, anakufunga na nyama. Leo utakula mwili na damu wa kufungua walivyokufunga kwenye tumbo lako.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nikasema mkesha haujaisha mpaka tumalize leo.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie umejiandaaje. Endelea kusoma hapo.
Mstari wa 52. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, wawezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?
Aha, wawezaje? Inawezekanaje?
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni,
Amini amini nawaambieni,
msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Yaani hamna uzima. Natangaza uzima kwa jina.
Amen.
Kwa mwili na damu hii, kama uliandikiwa kufa mwaka huu utakufa.
Amen.
Kwa mwili na damu hii, kama uliandikiwa operation, hakuna atakayepata operation.
Amen.
Kwa mwili na damu hii, kama uliandikiwa kufeli kimaisha, mwaka huu utainuka kimaisha.
Amen. Amen.
Uzima utapita kwenye uchumi wako.
Amina.
Uzima utapita kwenye wokovu wako.
Amen.
Uzima utapita kwenye kiroho chako.
Amina.
Uzima utapita kwenye mahusiano yako.
Amen.
Uzima utapita kwenye tumbo la uzao.
Amen.
Uzima utapita kwenye elimu yako. Uzima utapita kwenye akili yako.
Amen.
Na utakuwa mpya katika jina la Yesu.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu
Aunywaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima Aunywaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima Na mimi nimepewa nikuletee.
anao uzima wa milele. Wa milele. wa milele.
Aulaye mwili wa Yesu na kuinywa damu yake, pokea uzima leo katika jina la Yesu.
Amen.
Kuwe na mabadiliko ndani yako.
Amen. Amina. Amina.
Ehe.
Nami nitamfufua siku ya mwisho.
Utaishi na mpaka mwisho utafufuliwa. Sema amen.
Amen.
Kama kuna mauti unatembea na wewe, natangaza kiama ya mauti kwenye mwili wa mtu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli
Mwili wangu ni chakula cha kweli
na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu
Aunywaye mwili wangu na kuinywa damu yangu
hukaa ndani yangu.
Aha, leo tunaingia ndani ya Yesu. Tuseme amen.
Amen. Amen.
Yasikia amina.
Amen.
Aunywaye mwili na damu ataingia wapi?
Ndani
Ndani ya nani?
ya Yesu,
Kwa hiyo sura na mng'ao wa Yesu unakaa wapi?
ndani yangu, nami hukaa ndani yake,
Aha. Na Yesu atakaa ndani yako
kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba.
kama yeye yu hai kwa Baba. Na akasema tukila mwili huu. 20 hii ni wakati wa kula mbele za Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kaa kwenye kanuni.
Amina.
Umefika mstari wa ngapi?
Wa 57.
Aya, wamalizia wa 58.
Mstari wa 58. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni,
Ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni,
si kama mababa walivyokula wakafa,
sio kama mababa walivyokula wakafa,
bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
Alaye chakula hiki, wewe mwana Yerusalemu unayekula chakula hiki taishi milele duniani na mbinguni.
Amen. Amen.
Natangaza uzima.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama ulikuwa unacheza cheza na dhambi mwaka uliopita, leo kata shauri.
Amina.
Kata shauri.
Amen.
Usirudie kucheza na dhambi.
Amina.
Unampokea mfalme mtakatifu.
Amina.
Unampokea Yesu aliyejaa neema.
Amen.
Unampokea sura na mfano wa Mungu.
Amina.
Huu mfano hauna dhambi ndani yake. Huu mfano una haki ndani yake.
Amen.
Na Roho wa Mungu yuko hapa kufanya kitu ndani ya watu watakaoshiriki mwili na damu, na kuambia kuna uimara unafanywa ndani ya watu.
Amen. Amen. Amen.
Sema amina, amina, amina.
Amen. Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba uje ushike huu mkate. Baba, ninaomba ajili ya mikate hii na damu. Hili ni neno lako na neno lako ni uhai. Leo tunaanza upya. Leo tunaanza upya. Tunaweka msingi imara. Ee Bwana Yesu, ukajidhihirishe, ukajifunue, ukajitukuze katika damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu, ninaomba mwili na damu viwe uhai, viwe uzima. Kuna watu wamehangaika 2025 wakitembea na hali ya mauti, na tuliongea habari ya ndoto iliyokufa. Leo e Bwana, naomba ndoto zote zifufuke, maono yaliyo ndani ya watu yafufuke, huduma zilizokufa zifufuke, aliyekufa kiroho akawe hai tena. Na kwa neno ambalo umeachilia la ufunuo, ninatangaza mwaka huu kuanzia leo tarehe 1, wasio na kazi watafunguliwa, maana nafsi zao zi hai kwa ajili ya chakula hiki. Waliokula mana walikufa, ila alaye mwili wako na damu yako hata kufa. Ninatangaza ya kwamba hili ni agano la uzima katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naachilia agano lako Yehova Shama, agano lako likadhihirike kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kama kuna mtu hajapata, Kama nimekuacha mwanangu, meza hivyo. Sema asante kwa chakula hiki ambacho ni mwili na damu yako vilivyoshuka kutoka juu. Wana wa Israeli walipokula mana walikufa, ila chakula kishukacho kutoka juu hiki kinao uzima wa milele. Ee Yesu, ninakuja kwako, naomba unisamehe leo, nafuta makosa yangu. Naomba Yesu nirehemu leo, nisafishe leo kwa damu yako. Nimeanza tarehe 1, sitafanya dhambi tena. Nimeanza tarehe 1, ninaishi na uzima ndani yangu. Fufua ndoto zangu, fufua maisha yangu. Yesu ulifufuka, kazi yako ndani yangu ikafufuke, kila kitu ndani yangu. Bwana ukanifanye imara, Bwana uniokoe. 2026, ee Bwana, ni mwaka wangu ambao sitaishi dhambini, nitaishi maisha ya ushindi. Nijaze na Roho wako, nipe nguvu ya kushinda dhambi, niondolee laana za kufuatilia kupitia damu yako. Mahali imeandikwa, amelaaniwa aangikwaye msalabani. Kila laana ya ukoo, ya familia, ya bibi, ya babu, niondolee hiyo laana kwa damu ya Yesu. Futa hiyo laana kwenye maisha yangu, niondolee hii laana ya magonjwa, niondolee laana ya umasikini, niondolee laana ya kutokufaulu, niondolee laana ya kutokuolewa, niondolee laana ya kutokuoa, niondolee laana ya kutokufanikiwa, laana ya magonjwa, mauti haina nafasi. Kuanzia leo, Yesu nipe kuishi, nipe uhai tena, ifungue viungo vyangu, sheria ya uzima, ifungue macho yangu, ifungue masikio yangu, ifungue akili yangu katika jina la Yesu. Rabakosheke mandara makosaya yamatoria baba yakatamasaya baba, mwanzo mpya, mwaka mpya, mwanzo mpya, mwaka mpya. Mwaka huu ni mwaka uzima wa Mungu, ukatembee umilele, ukatembee, hakutatokea mabaya kwenye vizazi vyetu. Kandora payashi likikamayasa landama kosheke landere makasaya katamako rapapaya yakatamasa karababo katika jina la Yesu. Hebu aga magonjwa yote, aga magonjwa yote, aga matatizo yote, kila udhaifu ulio ndani yako, magonjwa yatakuwepo, kila kishambulizi halitakuwepo. Kama kuna uvimbe unaenda kuyeyuka leo, kama kuna mifungo iliyokaa ndani vinaenda kuyeyuka katika jina la Yesu. Bandua hapo juu, bandua hapo juu, alafu bandua vizuri. Bandua pia hicho ulichobandua mkate wake. Ushabandua mkate, angalia usimwage wakati unabandua. Yaani umeanza mwaka na vitu special. Umeagiza kutoka Nairobi. Haleluya. Yesu asifiwe. Haya. Nasubiri wote mbandue, kama mtoto hawezi msaidie. Saidie. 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 Uzima unakuja ndani ya mtu hapa. Amini hili neno. Wewe unafanya. Ulikuwa wapi? Njoo.
Tarehe 1, meza hii ni ushirika. Meza hii ni ushirika na Bwana. Meza hii ni ushirika na Bwana. Haleluya. Ninyi mjapata? Sio mkawa nilitumia. Wazazi mkae na ukishakibandua hicho, unabandua na hicho chenye mkate pia kinachirika vizuri tu. Tayari nimeshabandua. Ayasema Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakunywa mkate na damu. Kuanzia leo nasema mimi fulani nimekufa na uhai wangu umefichwa pamoja na Yesu. Na kwenda kunywa mwili na damu, siondoki mimi hapa, anaondoka Yesu hapa. Ndoto zote zikafufuke kwa uwezo wa Kristo. 2026 nitastawi, nitakuwa na afya njema, nitastawi kiuchumi, nitastawi kiroho. Ili ni agano, ni ushirika wangu na Yesu. Yesu ndani yangu, neno lako Yesu nimelifanya kuwa chakula changu cha kila siku. Nitalitumia neno lako, nitalisoma neno lako, nitaomba, nitakutumikia kwa kadri ya uwezo. Roho Mtakatifu unisaidie katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Shiriki mwili na damu. Maliza, mnaweza mkavikusanya tu. Mbele nina zidi kuende maombi uyasikie Bwana,
E Bwana
nipandishe E Bwana,
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote,
Sijawaza mwende warudisha
nipande
milima yote Bwana,
milima yote, E Bwana
Anapokufanya kuwa mzazi wa familia, kuna baraka ameziachilia kwako kwa ajili ya ile familia. Mungu anapokufanya kuwa mama wa watoto, anakupa maziwa ya kumnyonyesha mwanao. Haleluya, haleluya. Mungu aliyekuweka hapa, aliyekuleta mwaka hapa. Haleluya. Sasa ninaenda kuombea kinabii, na nitakupa shauri, wewe endelea kuomba tu. Ukiwa naomba, naenda kuomba. Mimi najua kuna maeneo mengi utakuwa unatamka, siwezi kukutamkia mahitaji yako yote. Utaendelea kuomba, lakini naenda sawasawa na Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Nisikie, usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Unabii na kwa kuwekewa mikono. Najua ni karama kwenye utendaji wako, huduma, mpaka kazi inahitaji karama. Chochote unachofanya iko karama ya Mungu. Sasa leo ninatamka unabii kwako 2026, na nitaomba hiyo roho itende kazi. Kwa ukitoka hapa, anza kufanya mazoezi, fanya vile ambavyo utavisikia kuvifanya, maana yake tayari una uwepo kutoka madhabahuni. Haleluya. Inua mikono, endelea kuomba, utamkabidhi Mungu mipango yako, nami nitaachilia uwezo kwako. Kama ingekuwa na kuteua kuwa mzee wa kanisa, ningekuwekea mikono hapo, nitakuombea ili Mungu akusaidie kwenye nafasi hiyo au nafasi nyingine. Tunateua wachungaji leo na kuteua, Bwana akupe neema, hata ukija kutoa sadaka upate cha kumtolea Mungu. Mungu akufungulie milango, uwezo wa kutembea 2026. Endelea kuomba. Rama koshekerebobo. Baba, ninaachilia mafuta yako na mweka wakfu mwanao, ninatangaza ushindi 2026. Nimekuweka wakfu, ni mwaka wako wa kustawi na kufanikiwa, na mambo yote yaliyokuwa yamekufa yakafufuliwe katika jina la Yesu. 2026 na kuweka wakfu leo na kutamkia ustawi, maongezeko na utele katika jina la Yesu. 2026 ninatamka afya, maongezeko, ukuaji katika jina la Yesu, afya njema. Bwana akubariki na kukuinua katika jina la Yesu. 2026 natabiri maongezeko kwako, natoa unabii wa kustawi na kuongezeka katika kila eneo, kiafya, kila eneo katika jina la Yesu. Na kuweka wakfu leo 2026, natoa unabii kwako ya kwamba ni mwaka wako wa kustawi na kuongezeka katika jina la Yesu. Afya njema na uzima utawale ndani yako 2026. Natoa unabii kwako ya kwamba ni mwaka wako wa kufaulu kimasomo, wa kufanya vizuri, mwaka wako wa utele na afya njema katika jina la Yesu. 2026 na kutamkia ni mwaka wa ustawi wako, mwaka wa maongezeko yako, mwaka wa kufunguliwa milango, mwaka wa neema kwako na afya njema na uzima utawale kwa maisha yako. 2026 natangaza mwaka huo uwe mwaka wa neema kwako, ushindi na baraka ziwe kwa maisha yako kwa jina wakfu leo hautakuwa kama mwaka uliopita. Kwa jina la Yesu. Amashakarapo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rama kosheke debo rimantona kuweka wakfu 2026 ni mwaka wako.